Benchi mwanadai hela huku. Yanga mnapata janga lingine ndugu yangu. Tena hadi FIFA ametoa siku 45 tunataka mclear deni la watu. Milioni takriban 200 na upukupuku kwenye usajili wa Agosti. Ndio kuna hela alifemea. Yanga ina tajiri GSM, ina mambo, ina rais kijana mchapakazi, ina mwanasheria mjanja. Hii inaiweka wapi Yanga kwenye sura ya ukubwa barani Afrika uliokuwa unaniambia?
Tunaweka kaka zana ziko tatu hapa. Tuweke vizuri. Timu ambayo inaongoza kudaiwa barani Afrika ni National. Timu ya pili ni Wydad Casablanca.
Kwa madeni barani Afrika.
Madeni barani Afrika. Hao wote nakwambia, Wydad wamecheza African Football League finali na Mamelodi. Finali nyumbani kwao mwaka juzi 2021 ni bingwa.
Tena back to back walicheza na National mara mbili, moja akachukua moja akapigwa.
Wanadai?
Wanadaiwa nambari 2 kwa kudaiwa Afrika
Achana hivyo. Pale Marekani kuna rais Marekani duniani kuna taasisi kubwa duniani.
duniani kabisa.
Marekani kuna rais anaitwa Abraham Lincoln.
Abraham Lincoln, rais wa 40 na ngapi yule?
Rais wa 16 wa Marekani aliongoza Marekani 1860.
16 eh?
Ashagombea nafasi 8. Anasema ugavana, ubunge, useneta, usemaji wa serikali akakosa. Mwaka 1860 ndo akawa rais wa Marekani, rais wa 16 wa Marekani. Kwenye dola 5 ya Marekani picha yake iko Abraham Lincoln. Pamoja na kubadilisha Marekani yote ile, ndo rais ambaye anadaiwa kuliko rais yoyote wa Marekani. Ukiacha kina F. Kennedy ambaye anaongoza ni Abraham Lincoln.
Kopa sana zama yake.
Tafsiri yake ni nini? Marekani nchi ndogo.
Taifa kubwa zaidi duniani.
Ndo nchi inayodaiwa duniani. Yaani nchi ambayo inadaiwa duniani pesa nyingi ni Marekani. Ndo nchi ambayo inasaidia misaada duniani Marekani. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake kuwa kudaiwa ni sehemu ya maisha. Isika kama udaiwi ni bora ufe. Isika kama udaiwi bora usitembee, bora ukae nyumbani. Serikali yetu inadaiwa kiasi gani? Trilioni karibia na 90. Si ndio? Uongo kweli?
Kweli.
Kwa kudaiwa ni sehemu ya maisha.
Wao unataka kusema nini kwa Yanga hili?
Sio Yanga. TFF CAF wametoa. Wanadaiwa karibia bilioni ngapi?
Tosha ndugu yangu.
Bilioni. Sio milioni, bilioni. Hiyo ndo maana ya kazi ya taasisi. Sisi kudaiwa maana yake kama kuchafuliwa ingekuwa inachafuliwa Marekani ambayo ndo timu nchi ambayo inaongoza kudaiwa duniani. Kama klabu kudaiwa inaongoza maana yake National ingekuwa ndo timu ya kwanza kudaiwa duniani ambayo inachafuliwa. Mazembe ana vikombe vitano CAF Champions League. Uongo kweli? Viwili shirikisho, kimoja Super Cup, uongo kweli? Juzi hapa Singano adai karibia bilioni ngapi?
Bilioni kachukua. Bilioni kachukua.
Mazembe anachafuka. Ni sehemu ya maisha blaza. Wydad Msuva amechukua hela zake juzi tu. Bilioni ngapi? Ndio maana ndo tafsiri. Yaani ukishakuwa katika hizi taasisi kudaiwa ni sehemu ya maisha. Isije kama unaogopa madeni, rudi nyumbani kwenu kijijini ukalime.
Sio dhambi, sio dhambi.
Kama unataka mjini, kukopa na kudaiwa ni sehemu ya maisha isike.
Kwa hiyo hii
Sio dhambi, na hakuna dhambi duniani tukasema tu duniani wewe kwa sababu unadaiwa utaenda motoni. Hakuna dhambi hiyo. Au niambie kifungu gani kuna Biblia, kuna Qur'an? Uniambie. Kwa hiyo tunadaiwa siku ya mwisho likifa linaenda motoni, niambie.
sijakiona.
Haujawahi kuona, si ndio? Kwa maana yake ni sehemu ya maisha. Wa relax ni sehemu ya maisha.
Kwa hiyo watu wanavyoona kama da namna gani unaona kama
Sikiliza basi mdogo wangu. Simba juzi hapa sikuwa nadaiwa na KMC. Ya Awesu. Milioni mia ngapi?
200
Sio amelipa?
wameclear.
Sasa mbona msemi?
Kwa nini mta clear?
Mbona msemi mnakaa kimya sike, mbona msemi?
Taarifa imekuja ya FIFA.
Simba anadaiwa na Lameck Lawi, mbona msemi?
Simba anadaiwa, anadai.
Anadaiwa na Lameck Lawi, mbona msemi?
Anadaiwa nini? Kwa Simba nani ambaye kapeleka kesi TFF? Simba Coast.
Sio kupeleka kesi maana yake sehemu moja hapo ya kudai. Wewe ukiona mimi nimeweka kesi mahakamani maana yake nakudai wewe. Ni nani anapeleka kesi kati ya Simba na Coast?
Sababu kamati
Coast ndio amepeleka kesi, wamesema huyu amemsanisha mchezaji sio kihalali. Kwa Coast wanadai haki yao. Kwa Simba wanadaiwa na Coast. Mbona mnakaa kimya?
hela ama anadaiwa nini? Maana hapo unanichanganya. Kwa sababu Simba wana complain kwamba wameclear maokoto lakini dogo hawajapewa.
Sikiliza brother. Sikiliza brother. Pesa ambayo wametoa ni kama wametoa kwa Awesu Awesu.
Sasa na mkataba Awesu. Sasa na kumpa milioni 10. Wao wakamwambia thamani yake ni milioni 200. Awesu akarudi akapa milioni 200 akarudi. Hata hii Alawi hivyo hivyo.
Kwamba Simba ndio kosaje kwenye jambo la Lawi, si ndio? Sio Coast.
Ndio. Kosi wanasema huyu mchezaji thamani yake sio hiyo. Kama mnamhitaji ongezeni fedha, ndio kudaiwa blaza. Au kudaiwa unajua ni nini? Lakini imekaa kimya mzungumzi.
Ila Lawi unanichanganya. Yaani nahisi kuchanganyikiwa.
Usichanganyike mna kunywa maji.
Ni kama unanipa taarifa nyingine mpya kwenye taarifa ambayo tayari ambayo ninayo kichwani. Pia wewe kwamba Coast ndo naidai Simba.
Wanaidai.
Sio Simba ndo na complain mchezaji wao walio clear maokoto yamerudishwa kienyeji alafu mchezaji anapelekwa nje wakati washamtambulisha kwenye klabu yao.
Shehe, nimekupa mfano. Simba walimtambulisha Awesu, si ndio? Lakini sasa na mkataba. Hizo pesa thamani yake sio kweli. Wakaenda TFF KMC wakashinda. Simba wakaenda kusujudu, kwenda kupiga magoti, wakalipa ile hela, wakapewa ile mchezaji. Kwa sababu Simba wanataka kushusha daraja kwa sababu msajili mchezaji mwenye mkataba. Umeelewa? Wakaenda kulipa zile hela na magoti juu, wakaenda kuwapigia KMC pale Kinondoni. Kwa hata hili la Lawi, Simba anatakiwa walipa waende kuwapigia magoti Coast.
Na hili la Yanga kwa Wagana, natokea Yanga walipe hela kwa Wagana na wapige magoti au?
Sasa hizo mwanangu unakosea.
Hapo nakosea.
Unakosea kwa sababu gani?
Haifanani, mfano na ufanani.
Huo mfanano ni mbingu na ardhi. Wewe sisike, mimi na taasisi yangu.
Rebecca.
Isike nimekuajiri hapa na taasisi yangu. Bwana niendeshe kipindi changu. Wewe ukashinda kudeliver. Nikasema Isike hujatosha. Mimi natafuta mtu mwingine ambao mshahara kubwa nitampa mtu mwingine. Ili nifanyaje? Niongeze thamani, ubora.
Wewe nitakulipa hela yako taratibu.
Nitakulipa baadaye. Ndio kilichotokea kwa hiko kilichotokea.
Wale Wagana wanaona wanacheleweshwa hela yao. Unaona sio kweli. Kumbe scenario ya Yanga sio kashfa wala sio kitu kibaya klabu ya daraja la Afrika kama Yanga kudaiwa ama kupewa kesi, kwa sababu haipo taasisi ambayo inakuwa bora bila madeni. Ndio niwahusia vizuri.
Kabisa
Ukanitolea mfano nchi ya Marekani, ukatoa mfano nchi Tanzania tunadaiwa. Maana ile jambo linataka kukwezwa tu, lakini si kitu cha, sio kitu cha, na wala sio mara ya kwanza.
sio cha ajabu. Kwani Sisako hapa juzi kate kwa Simba hautasahau.
Pape Osman Sakho POS.
Si ndio Simba kanadaiwa na nene timu Tengefa ya Senegal, hautasahau.
Nakumbuka. Kwa mfano
Ni kawaida blaza. Nyie. Yaani nyie waandishi mnatumia na kina Kisugu nyie. Nicho kama ni jambo kubwa wakati jambo duniani ni ya kawaida.
kesho nitakuwa na Kisugu, nitamwenda kumwambia haya yote uliniambia hapa. Na bwana Kisugu, bwana mwalimu amesema Yanga sio ya kwanza, na pia Yanga barani Afrika sio timu ya kwanza kudaiwa duniani. Nchi ya Marekani inadaiwa zaidi, Tanzania tunadaiwa karibu trilioni 90 na inaelekea huko kwenye mbali kabisa. Kumbe hili jambo tunaweza tukaliachia hapo, si ndio?
Ndio kawaida.